Tutakwenda kukataa roho ya ajali Tanzania. Kuzimu inamulika na jicho lake la kuzimu. Wanataka kuidhoofisha nchi ya Tanzania kwa kuachilia ajali. Ajali. Magari yaanguke. Usikie leo imeanguka mahali, imeanguka mkoa fulani, imeanguka barabara fulani, alafu wachinje watu wengi. Alafu watu watafsiri kwamba utawala huu sasa wa rais aliyoko ndio ambao labda yamkini wanatoa sadaka za kafara. Wanatafuta namna ya kuchafua utawala kwa kuleta ajali. Mungu ametupa mamlaka. Tutakataa ajali za barabarani. Tutakataa mipango yoyote iliyopangwa. Kwa jina la Yesu Kristo, tunang'oa roho ya ajali za barabarani. Tunang'oa roho za ajali za barabarani katika nchi ya Tanzania. Mahali popote shetani ulipofungua jicho lako kutaka kugonganisha magari, kutaka kuleta ajali kwenye njia panda, kwenye kona za magari, kwenye kona za barabara, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye madaraja, kwenye mapori, kwenye milima, kwenye miteremko, ninakuamuru shetani, roho ya mauti unayetaka kuleta ajali Tanzania kwa njia ya magari ili wananchi wafe wakiwa wengi, tunakataa hiyo mauti. Kataa hiyo mauti ya ajali barabarani. Kataa mauti. Ng'oa roho ya mauti. Ng'oa roho ya mauti barabarani. Ng'oa roho ya ajali barabarani. Isitokee kwa jina la Yesu Kristo. Isitokee, nasema kwa jina la Yesu. Na kama imetokea tunaifunga. Tunafunga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa mapigano ya kila aina yaliyoko sirini Tanzania. Mapigano ya sirini, ya kupigana vijembe sirini katika nchi ya Tanzania. Tunakataa, tunaifunga hiyo roho. Haina mamlaka watu kukatana na kupigana vijembe, kupigana sirini. Hiyo roho tunaiharibu kwa jina la Yesu. Ondoka Tanzania, ondoka kwenye barabara za Tanzania. Roho ya ajali ondoka Tanzania, ondoka barabara za Tanzania, ondoka kwa madereva wa Tanzania, ondoka kwenye mabasi ya Tanzania, ondoka kwenye malori ya Tanzania, ondoka kwenye bodaboda za Tanzania, ondoka kwenye usafiri wa anga Tanzania, ondoka kila mahali Tanzania kwa jina la Yesu. Kutoka magharibi mpaka mashariki, kutoka mashariki mpaka magharibi, kutoka magharibi mpaka kusini, kutoka kusini mpaka kaskazini. Tunaachilia nguvu ya ulinzi. Na wale wanaonifuatilia kwa njia ya mitandao, na wale wanaonifuatilia Tanzania kwa njia ya mitandao, tafadhali tukatae roho zozote zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu, zikiwepo na roho za ajali. Endelea kuomba, kataa ukiwa kwenye mitandao, ukiwa mahali popote unaponisikiliza. Taifa hili ni la Tanzania. Kataa roho ya ajali. Shetani amekusudia kuleta ajali nyingi kila mahali, hata viongozi wachanganyikiwe, kila mahali wasikie ajali, watu wafe kwa ajali. Hiyo ni mpango wa shetani. Kila mtu anayesikia kwa njia ya mtandao, kataa ajali na nguvu zozote zile ambazo ziko kinyume na mpango wa Mungu juu ya taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu yoyote inayoshindana na taifa hili kwa njia ya ajali, tunaharibu roho ya mauti, mauti ya ajali, majini ya ajali yanayotegeshewa barabarani. Haribu hiyo roho. Achilia ulinzi mkali ambaye adui hataweza kupita. Na achilia ulinzi juu ya Tanzania, barabara zote za Tanzania kwa Watanzania, ajali zote za adui zisipate kupita. Na achilia ulinzi mkali Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Adui shetani na mawakala wako, hakuna ajali Tanzania. Na ng'oa roho ya ajali, nafunga mlango wa ajali Tanzania, hautainuka tena katika jina la Yesu. Wamepanga ajali, wanataka kushtukiza nchi kwa ajali, ili zitokee ajali watu wafe wengi. Tumekataa roho ya ajali, tumeweka ulinzi mkali juu ya Tanzania, maadui wasiweze kupita juu ya nchi hii. Tunaachilia malaika pande zote nne za nchi hii kulinda nchi hii katika jina la Yesu. Muombee Rais Samia Suluhu Hassan miaka mitimilifu ya uongozi wake na miaka ya amani. Muombee miaka mitimilifu na miaka ya amani. Wanaotafuta kuvuruga ufahamu wake ili aonekane hawezi, haribu hiyo roho. Muombee miaka mitimilifu, miaka ya amani. Muombee ulinzi wa kimungu. Muombee maadui wapate nafasi, maadui wa taifa, maadui wanaoinuka kwa siri.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwombee miaka mitimilifu, mwombee miaka ya uongozi wake, miaka ya amani, miaka ya mafanikio, miaka ya ushindi, katika jina la Yesu.